Karibu kwenye Ayo TV Exclusive. Leo niko na Simon Happygod Msuva, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambaye ni miongoni mwa vipenzi vya Tanzania kutokana na amekuwa mara nyingi sana akitupia katika mechi muhimu za Taifa Stars. Simon Msuva anacheza soka Saudi Arabia katika klabu ya Al-Qadisiyah, lakini amemaliza mkataba wake sasa hivi kwa mapumziko Bongo. Tumemgumia akifanya mazoezi hapa SKF1, ambapo ni utaratibu wake wa kila siku kwamba anapokuwa likizo basi lazima afanye mazoezi kujiweka sawa. Simon, mambo vipi?
Poa poa.
Vipi mipango inaendaje?
Mipango iko fresh kabisa. Tumshukuru Mungu.
Saudi wanasemaje?
Wako fresh. Tumemaliza season, sasa hivi tuko nyumbani mapumziko. Lakini mapumziko yangu kama unavyoona niko na vijana wangu, marafiki zangu. Tutaendelea na mazoezi.
Ulikuwa Qadisiyah kwa mwaka mmoja tu.
Ndio.
Mkataba umemalizika sasa hivi umerejea nyumbani. Ushawishiki kuongeza nao mkataba au hawajakupa ofa?
Mpaka sasa hivi hawajanipa ofa, lakini pia wakinipa ofa niko tayari kwa sababu mpira ni biashara na mpira ni hela. Kwa hiyo kama watanipa ofa nyingine nzuri nitalizika nayo, nitaendelea nao. Lakini pia naendelea kuangalia ofa zingine. Japo zimeshaanza kuja ila hazijawa tayari, lakini ofa zimeshaanza kuja nchi tofauti tofauti. Ndio.
Nyumbani vipi vilabu vikutaka? Uko tayari kurudi nyumbani kucheza?
Kwa sasa bado. Ila sikatazi ofa, ila kwa sasa bado. Sijafikiria kucheza Tanzania. Bado nina time ya kucheza nje na bado nahitaji kucheza zaidi na zaidi nje ya nchi kwa sababu ya kuwakilisha pia taifa langu, timu yangu ya taifa na mimi mwenyewe pia katika career yangu. Ndio.
Mara ya mwisho ulikaa nje kama miezi 6 kwa sababu ulikuwa na tofauti na klabu yako ya Wydad Casablanca ya Morocco.
Ndio.
Baadaye ikaenda ikaenda kesi ukashinda, ikaambiwa kwamba FIFA wameagiza kwamba ulipwe dola 700,000 ambazo ni zaidi kama bilioni 1 na kitu hivi ya Kitanzania.
Ndio. Ndio.
Walikulipa?
Mpaka sasa bado kwa sababu alikuwa amekata rufaa. Walikata rufaa, kwa hiyo ikawa kuna rufaa kidogo ili take time. Lakini rufaa yao pia tulisikiliza baada kama miezi miwili nyuma, miezi mitatu nyuma iliyopita ilisikilizwa, lakini pia hawakufanikiwa rufaa yao. Kwa hiyo nafikiri wapo katika kupoteza muda tu, ila mimi naamini FIFA majibu yao tayari ishatoka kwamba nimeshinda. Sasa hivi tunachosubiria ni maamuzi kwamba ya rufaa, kwamba rufaa tumeipitisha kwa Simon ndo haijasikilizwa kwa upande wao, upande wetu sisi imesikilizwa, ina nguvu.
Ya rufaa.
Basi labda kama watapewa maagizo kwamba hamtaki kusajili au mnatakiwa mumlipe Simon kiasi fulani, ndio hicho ambacho tunasubiria. Ndio.
Kwa ni kama wana buy time.
Kama wana buy time.
Simon, unapokuwa mapumzikoni, ratiba yako ya siku inakuwaje?
Ndio.
Unapokuwa likizo kama hivi.
Mimi ninapokuwa likizo kama hivi, kama nikirudi likizo kama hivi ya mwezi wa 6 ambayo kidogo inakuwa ni likizo ndefu, mara nyingi nakuwa napumzika wiki. Nikizungumzia wiki napumzika maximum siku 6, siku 7. Huwa sifanyi mazoezi. Baada ya hapo naendelea na mazoezi yangu ambayo ya nyumbani kama hivi unavyoona bichi, lakini pia na program za gym, bado sijaanza program ya gym, ila sasa hivi naendelea na bichi. Nafikiri wiki inayoanza hiyo nitaanza pia program ya gym. Nitakuwa nachanganya gym na beach ili hata kama nikifanikiwa kupata timu nisiende nikiwa wiki, niende niko fit, kwa sababu hii ndo kazi yangu. Siwezi kukaa kabisa moja kwa moja nikasema niko mapumzikoni nikajiachia. Ndio.
Lakini tunatarajia kuona na timu nyingine msimu ujao.
Ya, kwa uwezo wa Mungu nitapata timu na nitaendelea, kwa sababu kama niliweza kukaa miezi 6 sina timu, watu waliweza kuniamini na wakanisajili, iweje sasa hivi nikose timu? Naamini kwa uwezo wa Mungu nitapata na nitaendelea kupambana na nitaendelea na kazi yangu, maana hii ndo kazi yangu, sina kazi nyingine.
Tutarajia kuona bara gani? Asia, Europe, Afrika.
Mara nyingi wachezaji wengi wanakuwa wana target ya kwenda kwenye mabara ya Asia kwa sababu ya hela, lakini hela ipo, kikubwa ni kupata nafasi ya kucheza na kuonesha uwezo wako. Mimi kwa upande wangu nafikiria bado mabara ya Asia yana nafasi kubwa sana kwangu mimi, kwa sababu ukiangalia mabara ya Asia nimeshacheza Saudi Arabia, japo nimetoka Wydad, lakini nimecheza Saudi Arabia, nimeona utamu wa ligi, nimeona ugumu wa ligi, nimeona changamoto zake. Kwa hiyo bado natamani kucheza mabara ya Asia. Haijalishi iwe Qatar, iwe Saudi Arabia, iwe Kuwait, iwe Dubai, iwe sijui China, Korea, wapi, Japan, kokote pale nitakapata nafasi nitaenda kucheza. Ndio.
Kipaumbele sasa hivi kumekuwa kuna wimbi hata wachezaji wakubwa sana Wa soka barani Ulaya wanakimbilia Saudi Arabia.
Ndio. Ndio.
Inaaminika ndio ni pesa ndio inawakimbiza kule. Ni wengi sana wanaenda kucheza ligi kuu kule. Wao ulikuwa ligi daraja la kwanza. Utofauti wa ligi yao daraja la kwanza na Premier League ya kule ni nini?
Tofauti ipo kidogo. Unajua ligi kuu ni ligi kuu tu. Wenzetu kidogo wanakuwa wanapeana nafasi ya kucheza. Na ukiangalia ile ni ligi 1. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu kidogo kuna kuwa mshike mshike. Nikisema mshike mshike, kila mtu anahitaji kujaribu kuipandisha timu. Kwa hiyo pale kila mtu anapojaribu kuipandisha timu kuna kunatumika nguvu za ziada. Kwa hiyo zile nguvu zile unaweza kujikuta ndani ya msimu mmoja au nusu msimu umeumia kutokana unatumia nguvu kubwa sana kuweza kuwaonesha viongozi wako, kuwaonesha washabiki kwamba wewe umesajiliwa ni mtu wa design gani. Unajua wenzetu wako hivi, wenzetu wanaangalia sana maforena wanafanya nini, kwa sababu wanaamini maforena wanapata hela nyingi, wanapata kiasi kikubwa, wanawalipa vizuri. Kwa hiyo wao wanachoangalia kwamba huyu sisi tumemchukua, tunaamini atafanya kitu tofauti na mwenyeji. Hicho ndio kikubwa. Lakini ligi utofauti wake uko hivyo kwamba championship kidogo ni ngumu kwa sababu kila mtu anahitaji kuipandisha timu, lakini pia ligi kuu mtu ana maintain timu yake isishuke na wengine wana maintain wawe wa kwanza na wa pili na wa tatu. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti ya ligi ya Saudi Arabia. Ndio.
Umecheza kule kwa muda wa mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Changamoto ni zipi? Ni bara geni ambalo lina tamaduni tofauti na za Afrika ambazo ulikuwa umekaa. Changamoto ni zipi?
Mimi naona changamoto za mpira ni zile zile zinafanana tu kila unapokwenda. Utakutana na changamoto labda za vyakula, ukija uwanjani kwenye kazi yetu, kubadilisha labda kubadilisha nini? Kubadilisha labda lugha. Na nimetoka Morocco lugha ile ile ya Kiarabu na huku pia ila Saudi Arabia ilikuwa Kiarabu. Kwa hiyo vinafanana.
Vinafanana vya Arabu.
Lakini utofauti labda unaweza kawa wenzetu wale wako sana kidini. Kwa hiyo vitu vingi sana vinaendeshwa kidini dini. Saudi Arabia dini iko juu zaidi ya Morocco. Hiyo kidogo nafikiri ndio tofauti, na huwezi kuona watu kama hasa wanawake, huwezi kuwakuta wanawake wanatembea tu ovyo ovyo, unakuta mwanamke yani amejistiri.
Viwanjani wanaenda.
Viwanjani wanakuja na wamevaa wanaita majuba sijui na hata wenyewe pia wanaume wengi wao wanavaa, yani 90% wanavaa makanzu. Kwa hiyo ni watu ambao wanapenda mpira, wanapenda dini yao, wanaithamini dini yao, wako kisheria zaidi. Kwa hiyo mimi nimejifunza hiko kitu. Ndio.
Wewe una imani ya dini ya Kikristo. Unapokuwa Saudia kuna makanisa na unapata nafasi ya kwenda kusali.
Sijawahi kuona, bora kidogo Morocco lipo kanisa lilikuwa liko mjini Casablanca. Lilikuwa liko mjini kipindi naishi Jadida. Lakini pia nilivyokuwa niko Casablanca sikufanikiwa kwenda kwa sababu pale wanasali Kifaransa. Na mimi Kifaransa sijui. Kwa hiyo kidogo ilikuwa ni tofauti. Kwa hiyo pia ni changamoto kwangu mimi. Kwa hiyo sometime nilikuwa nasali tu nyumbani kwangu.
Nyumbani.
Hiyo ndio changamoto ambayo nakutana nayo, lakini mara nyingi huwa nasali nyumbani. Na ukiangalia nchi hizi za Kiarabu kweli kupata makanisa kidogo imekuwa ni issue. Lakini Mungu wetu ni yule tunamuomba. Hicho ndio kitu kikubwa.
Kitu gani kizuri ambacho unakikumbuka sasa hivi kwenye nchi za Kiarabu zilizocheza kwa maana ya Morocco na Saudia?
Mimi sana sana nitakumbuka tu kama Morocco, nitakumbuka marafiki ambao nimeishi nao. Nitaikumbuka pia ligi yao nzuri kiukweli, nisifiche, ligi yao iko juu kwa Afrika. Nitakumbuka pia washabiki. Na Saudi Arabia pia hivyo hivyo. The same, nitakumbuka washabiki, nitawakumbuka wachezaji wenzangu, viongozi pia. Unajua kuishi sehemu watu wanakupokea, wanakuthamini ni kitu kizuri. Kuhusu mambo ya mkataba kuongezewa au kutokuongezewa, hayo ni maamuzi ya timu. Na sasa hivi ni kwamba sijakwambia, lakini Qadsia sasa hivi wamebadilisha uongozi wao, hata rais ametoka. Yaani wamekuja watu wengine wameichukua timu. Kuna maana timu ile wamechukua watu wengine, maana hao watu waliokuja, amekuja kocha mpya, alikuwa mchezaji wa zamani wa Liverpool, anaitwa Mark Forward. Yule ndo amekuja, ndio amekuwa kocha mkuu. Kuna maana lazima atapewa CD aangalie wachezaji. Inawezekana kanihitaji au inawezekana pia asinihitaji, kwa sababu pia hata uongozi umebadilishwa. Wale viongozi wetu wa mwanzo hawapo, wale wamekuja wengine.
Ni muda wa utawala umeisha au wamerudi?
Sijui, lakini wamebadilishwa wote, wamekuja wengine wapi. Kwa hiyo pia inachangia labda na wao kutaka kuja na kuwaleta labda wachezaji wao wengine au wakatuhitaji sisi turudi. Kwa hiyo yote inawezekana. Sio kwamba nimemaliza mkataba wangu labda ndo hawa watu wanihitaji, kwa sababu sijamaliza nao kiugomvi. Nimemaliza vizuri na nimemaliza na goli nyingi tu, goli 8 kwenye timu. Kwa hiyo ni Kwangu mimi nafikiri ni average nzuri.
Wachezaji wa kigeni mwisho wangapi sasa hivi?
Tulikuwa watano. Sasa hivi ameongezeka mmoja. Kwa hiyo tumepata opportunity ya mmoja. Kwa hiyo huko anaongezeka mmoja na kuwa sita, kule anaongezeka mmoja na kuwa saba. Ligi kuu.
Ligi kuu wako muongeza mmoja.
Mmoja mmoja.
Na kuanza kwenye timu watakuwa wanza ngapi?
Au unaweza mkaanza wote, hamna shida. Unaweza mkaanza wote. Unaweza mkaanza wote.